Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwendea ammi yake Abbas, ambaye amma, unaona hali ilivyotufinika Makureshi wamepitia hali ngumu, hali ya uchumi ilikuwa iko chini, na huyu ana watoto wengi. Unaonaje twende tukamkhafifishie mzigo? Hakumwambia twende tukafanyia maandamano. Wataandama kumwandamia nani? Viongozi ni wao. Akamwambia twende tukamkhafifishie, tukampunguzie dhiki za maisha. Kwa kufanyaje? Mimi nitamchukua mtoto wake mmoja na wewe umchukue mtoto mmoja, angalau tutakuwa tumempunguzia gharama ya maisha. Nani leo anayefikiria kumpunguzia ndugu yake aliyezalikana naye baba moja mama moja akiwa na hali mbaya ya kimaisha? Wacha mtu wa mbali, wacha kabila yako, familia yako ya mbali, ndugu yako umezaliwa naye akipitia hali ngumu ya maisha, nani yuko tayari kumbebea majukumu yake kwa muda kiasi cha yeye pia kujiinua kidogo? Maswali haya tujiulize, kisha tujipatie majibu sisi wenyewe. Si aibu kuchukua watoto wa ndugu yako, ndugu zako wawili watatu, ukawaeneza, ukawalea,